Promover TV, a home of testimonies.
Kuna watu wana elimu zao, wamekaa wanamsikiliza yule mzee, na hata akisimama kuhubiri dakika 30 ni nyingi, ameshamaliza, lakini bado watu walikuwepo pale. Nilikuwa najifunza vitu vingi sana. Amalizi nusu saa, amalizi saa nzima, ni dakika chache, maana alikuwa amezeeka, dakika chache tu anahubiri, lakini watu wako pale. Kuna vitu lazima ujifunze, eh? Usianze kuona hajui, haelewi. Kuna mafuta alionayo ambayo wewe huna. Ndio maana unamuona Yoshua anakaa chini ya Musa, mwisho wa siku anakuwa mtumishi kamili, mtumishi wa Mungu kamili kwa ajili ya watu. Amejifunza kwa Musa. Hivyo hivyo Elisha. Elisha alikuwa mkulima tu mzuri tu kwenye nchi yake, lakini Mungu kamwambia Elia, nenda kamtie mafuta Elisha. Na Elisha alikuwa analima, ni mkulima, akaacha mali zake zote, akaamua kufuatana na nani? Na Elia. Ndio anabeba begi la Elia, tunaenda huku kwenye huduma, yuko chini anajifunza utumishi. Haleluya! Dakika ya mwisho Biblia inazungumza inasema, na yeye alikuwa mtumishi kamili. Ndio maana sijasema Elisha alikuwa na mtumishi wake Gehazi, lakini mwisho wa siku hakumtengeneza. Tunaona historia ya Gehazi haifanyiji, haionekani. Lakini unakuta kabisa kwamba kile unapojifunza kwa mtu, unapokaa chini ya mtu, sehemu ya mafuta yake inakuwa kwako, sehemu ya neema aliyonayo unakuwa nayo.
Amena.
Sio, unanielewa?
Ndiyo.
Kwa hiyo unamuona Musa anachukua sehemu ya roho ya mzee Yesu, mtu wa hekima. Hata ile kanuni ya kugawa majukumu inaitwa kanuni ya Yethro, ya kugawa majukumu kwa wengine pale kanisani kama tulivyojifunza jana, inaitwa kanuni ya mzee Yethro. Ile ilitoka kwenye kichwa chake. Mungu alimpa hiyo neema kwamba Musa, bila shaka utazeeka, wewe ndio ukaombea wagonjwa, wewe ndio uimbishe pambio, wewe ndio hesabu sadaka, wewe ndio uamue kesi, wewe ndio usuluhishe ndoa, utazeeka mapema. Hivyo vitu gawa majukumu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kukaa chini ya mtu unajifunza vitu vingi, unapata uzoefu. Haleluya. Lakini vile vile kuna mtoto anaitwa Samueli, alikuwa mtoto na Biblia inasema mtoto Samueli akakaa chini ya Eli. Wakati huo Biblia inasema taa ya Mungu ilikuwa imezima, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Mzee kazeeka kabisa, lakini Samueli anakaa chini yake mpaka unakumbuka wakati Samueli anaitwa na Mungu. Anaitwa na Mungu, anarudi kwa Eli, baba umeniita? Asema hapana, sijakuita mwanangu, nenda kalale tena. Anaenda kulala, anaitwa na Mungu, Samueli, Samueli, anakimbia kwa Eli. Unaona, yuko chini ya nani? Lakini ukisoma hiyo habari ya Samueli na Eli, unakuta kabisa mzee Eli, uwepo wa Mungu ulikuwa umeshagaondoka, hali ilikuwa ngumu, lakini bado kijana amekaa chini yake. Hatua ya mwisho Mungu anamuita mzee Eli, akasema huyu bila shaka ni Mungu anamuita. Akamwambia sasa nenda kalale mwanangu, atakapoita tena sema hivi, niko hapa Bwana, mtumishi wako, nena nami, mtumishi wako anasikia. Akaenda kalala, akaitwa tena Mungu akasema, akaitika, sema sema Bwana, mimi mtumishi wako niko hapa nasikia. Mungu anamwambia nitatenda mambo makubwa juu ya nyumba ya Eli, sasa mchungaji wake. Akapewa kila kitu mpaka Eli atakavyomaliza safari yake, jinsi alivyowakataa watoto wake na nini, lakini ametulia chini ya kuhani, chini ya mtumishi. Mwisho wa siku alifanya vizuri, na Biblia inasema alifanya vizuri sana Samueli. Kwa nini? Kwa sababu alikaa chini ya Eli. Ni kanuni kwenye uongozi, lazima ufahamu mambo haya.
Sawa? Lakini vile vile tunaona Daudi anakaa chini ya Sauli. Mambo ya kiongozi, amepakwa mafuta na Mungu amesema kabisa kampake mafuta Daudi awe mfalme juu ya watu wangu. Wakati kuna mfalme anaitwa nani? Sauli. Na ameenda kashinda vita huko, mambo yako vizuri tu. Baadaye Sauli akaendelea kumtafuta Daudi ili afanyeje? Amuue. Ameambiwa kaa na hili jamaa lina nia ya kukuua, lakini nakuweka hapo ili nikufundishe. Lakini mwisho wa siku Daudi alifikia malengo. Nafasi ile Mungu alikuwa amemwandalia aliifikia. Kwa hiyo kukaa chini ya mtu kuna vitu unajifunza. Daudi alijifunza vitu vingi kwa Sauli. Alijifunza kufeli kwa Sauli. Si ndio?
Ndio.
Si ndio? Akajifunza, akasema mimi siwezi kufeli. Kuna vitu Mungu anakuweka chini ya mtu, ni darasa kwako, linakuandaa kwa ajili ya nini? Ya utumishi ambao Mungu anakuitia. Lakini pia Timotheo anajifunza kwa Paulo, mitume walikaa chini ya Yesu na wengine wengi. Kila aliyefanikiwa alikaa chini ya mtu. Kiongozi lazima ufahamu kwamba unapokaa chini ya mtu unakuzwa kiimani, unakuzwa kiroho. Haleluya.
Amen.
Unakuzwa kiutumishi. Ndiyo maeneo watu wengi sana ambao hawataki kukaa chini ya mtu ndiyo changamoto, na wengi hawapendi kujifunza. Lakini ili uwe kiongozi mzuri lazima ukubali kukaa chini ya mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Ili uwe kiongozi mzuri, kubali kukaa chini ya mtu. Haleluya. Nilisema mimi natoka ushirika wa Pefa. Nakuja hapa, askofu wangu anajua taarifa kwamba niko sawa. Askofu Timothy ni askofu wangu wa huduma. Tuna huduma, nilisema jana, nalea makanisa mengi sana ikiwemo na la kwangu. Watumishi wengi kutoka madhehebu mbalimbali. Tukikusanyika huwa tuko zaidi ya maelfu ya watu. Sawa. Lakini nilikotoka kule upande wa dhehebu langu, askofu wangu anajua niko Malawi. Umeona hiyo kitu? Na yeye amenipa mkono wa heri, nenda kamtumikie Bwana na Mungu awe pamoja na wewe. Umeona kitu kama hicho? Sasa usifanye kitu vurugu, migongano. Unakuta watu hawataki kukaa chini ya mtu. Alisema mtumishi jana, kwaya ina mwenyekiti wa kwaya, ina mwalimu wa kwaya, naye ni bosi hapo, hataki kuingiliwa. Haiko hivyo. Kaa chini yake, pokea maelekezo. Kuna vita, sisi kule kwetu wanapiganaga kabisa watu. Nakuta kwaya imeambiwa jamani, hapana, jambo hili hamjafanya vizuri. Mwalimu anasema tunaenda kulianzisha la kwetu. Sio vizuri. Kiongozi mzuri aliyeitwa na Mungu lazima akae chini ya mtu alelewe. Jambo la pili, lazima awe na ufahamu. Mambo muhimu kwa kiongozi, lazima uwe na ufahamu. Sasa hapa niandike ubaoni, sasa sitaweza, nikusomee tu. Si ni kweli? Ubaoni panachelewesha penyewe mpaka mwalimu kule shuleni ndio unaweza ukaweza vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kiongozi awe na ufahamu. Watu unaowaongoza hawawezi kwenda zaidi ya upeo wako, yani zaidi ya uelewa wako, ufahamu wako. Wale watu ambao unawaongoza hawawezi kwenda zaidi ya ufahamu wako wewe unapokomea. Kwa hiyo ni muhimu kiongozi awe na ufahamu, ufahamu mkubwa, ili wale unaowaongoza wakufuate, yani ule ufahamu wako uwe zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unawaongoza, kama wewe una ufahamu mpana, na wewe na wao unaowaongoza watakuwa vile vile. Alivyo mchungaji ndivyo na watu wake walivyo. Haleluya. Kwa hiyo lazima kiongozi uwe na ufahamu mpana. Sasa nimeandika maandiko haya hapa, lakini tusome Isaya 56 ule mstari wa 10 na wa 11. Tusome hiyo Isaya 56.
Isaya 56.
Ndio.
Mstari wake wa 10 hadi 11.
Ndio.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa walio nguvu, hawawezi kulia, kuota ndoto, hulala, hupenda usingizi. 11. Naam, mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kwake kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno, wote pia wamegeuka upande, wazifuate njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake toka pande zote. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Umesikia hayo maandiko kwamba wanaonekana ni vipofu kwa sababu mchungaji kikosa ufahamu, kiongozi kukosa ufahamu ni changamoto kwa wale unaoongoza. Kwa hiyo lazima uwe na ufahamu. Ukiwa na ufahamu, na wale unaowaongoza watakuwa na ufahamu. Mtu mmoja aliwahi kuniambia, ukiongoza watu wa vijijini bwana ni shida sana. Nikasema hapana, inategemea na ufahamu wako. Haleluya. Inategemea na nini? Na ufahamu wako. Ndio maana unakuta kiongozi wa kwaya amepewa kwaya, yuko kwenye kwaya, kama ana ufahamu mkubwa na ile kwaya itaendelea vizuri. Yule kiongozi akiwa na ufahamu mkubwa kwamba mimi natakiwa niwe mnyenyekevu, nisilete vurugu, watu wake anaoongoza watakuwa vile vile. Ndio maana Biblia inasema kwamba hawa ni wachungaji wasio na nini? Na ufahamu. Unapaswa kuwa na ufahamu mkubwa kwa ajili ya kazi ambayo Mungu amekuitia. Kama kiongozi ukikosa ufahamu ni hasara kubwa. Na shida ni moja tu kwamba tupo kwenye ule uongozi wa kibinadamu, kwamba tunataka kuchagua kiongozi, kura zinapigwa. Haya, tuweke kura. Wengine wanasema mimi ni wa fulani. Na kanisani siku hizi kuna kampeni kama za uchaguzi mkuu. Kuna kampeni, kuna watu wa fulani, kuna watu wa fulani. Kwa hiyo watu wanaweza kumchagua asiye. Na hiyo ni changamoto. Sasa kiongozi lazima uwe na ufahamu. Unaupataje ufahamu? Jambo la kwanza, lazima kiongozi awe amejengewa uwezo wa kufahamu kupitia neno la Mungu. Ujengewe uwezo wa ufahamu kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu linakupa ufahamu, linakupa uelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 119 mstari wa 100 na Yoshua ile sura ya kwanza mstari wa 8. Neno la Mungu ndiyo pekee linatuwezesha na kutupa ufahamu kama viongozi, nienendeje, nifanyeje. Neno linakupa ufahamu. Unapolisoma linakupa ufahamu. Zaburi 119 mstari wa 100 na Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Soma hiyo Zaburi 119.
119 Zaburi mstari wa 100.
Ndiyo.
Tunasoma mstari wa 100.
Ndiyo.
Inasema hivi: ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yao.
Maisha yako.
Samahani, ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema ninao ufahamu kwa kuwa nimeyashika mausia yako. Neno la Mungu ni mausia tosha ya kukufanya wewe upate ufahamu. Tunapokuwa na neno la Mungu linatupa ufahamu. Ndio maana kwenye kitabu cha Yoshua ile sura ya kwanza mstari wa 8, Mungu anamwambia Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Anasema bali atafakari maneno yake mchana na nini na usiku. Yaani neno la Mungu lisiondoke kwenye kinywa chako, maana yake unalisoma, linakupa ufahamu, linakujengea kuelewa mambo mengi. Na anasema hivi, ubali watafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Neno la Mungu ndio linatupa ufahamu. Tunapolisoma, tunapolitendea kazi, tunapofuata kanuni lilivyotuelekeza, linatupa kufanikiwa katika maisha yetu ya utumishi.
Haleluya. Haleluya. Neno la Mungu ndio linatupa ufahamu. Kwa hiyo kiongozi lazima ulisome, upende kujifunza. Jina la Bwana libarikiwe. Upende kujifunza. Ukisikia mahali kuna kongamano la watumishi, nenda kajifunze, unaongeza maarifa, unaongeza ufahamu, unapata mbinu kama kiongozi. Sijui watu wamekuja kanisa lako mtumishi, umeleta watumishi pale wanafundisha mambo ya kiongozi. Tumekuja sisi wa GCI, hata kama hamjatualika, ili mradi tumesikia mbiu kuna neno la Mungu, tunakwenda tunajifunza. Tukijifunza tunapata ufahamu. Kule kwetu miaka ya nyuma alikuja kanisa moja, nisilitaje jina. Lilipokuja ile kanisa watu walianza kusema, oh, wale wana, ilikuwa ni kanisa moja linatoka Nigeria, watumishi wanatoka Nigeria. Asema wale hamna, wale mashetani, dini zote zikachanganyikiwa hivi za Kipentecost. Mimi nikafunga safari siku moja kwenda kuabudu kule, nisikie kinachofundishwa pale nini. Bahati nzuri nikakuta ni semina pia, wana wiki ya semina. Alo, nilipoingia pale siku ya kwanza nikakaa nikasikiliza yale maneno yanayofundishwa. Wale watu ni watu wa imani, wala sio vinginevyo. Nikagundua pale, nikaongeza nini? Ufahamu, nikawa tofauti. Lakini leo kuna watu wanasema kule usiende, kuna 1 2 3. Sasa umeshasikia? Umeshasikia? Kwa sababu watu wengine wanazuiliwa kwenda ili wasiongeze maarifa, usiongeze ufahamu. Unaposoma neno la Mungu inakupa ufahamu. Unapojifunza kwenye makongamano, kwenye semina mbalimbali, inakuongezea ujuzi, ufahamu. Hakuna kiongozi ambaye utasema mimi najua yote. Hiyo kitu haipo. Lazima kujifunza, lazima kusoma neno, linakuongezea ufahamu. Nilipoenda lile kanisa, mimi nikagundua watu hawa hawana imani ya kulegalega. Jamaa wanakufundisha. Nilikutana na somo moja sema wewe ni Mungu mdogo. Unanielewa? Sasa alipokuwa anafundisha yule mtu alinijenga sana. Alifundisha akasema wewe ni Mungu mdogo hapa duniani, hakuna kitu cha kukutisha. Yaani mbingu zinakutazama upo hapa. Mungu alisema lolote utakalolitamka duniani, ukilifunga mbingu zinasikia, ukilifungua mbingu zinasikia. Akazungumza vitu bwana, nikaongezeka mimi ndani. Unajua aliniongeza hata huwa siogopi toka kipindi kile. Nikajitambua mimi ni nani duniani. Lakini ile nisingeipata kwa sababu tayari watu walikuwa wamesema ukienda huko, hata wengine inawezekana mliwaalika semina hii waje, pengine nao wana mashaka, hawa Tanzania hawa hivi wako sawa kweli? Wanafundisha vya kweli au wanafundisha vya bongo tu? Wanafundisha vya bongo, wana mashaka. Lakini kupata nafasi ya kujifunza inakujengea uwezo. Mimi leo huwezi kunidanganya. Kwa vile ambavyo nina bidii na bado naendelea kujifunza, sijafika. Bado naendelea kufanyaje? Kujifunza ili kuongeza ufahamu. Kiongozi lazima uwe na ufahamu. Wale unaowaongoza hawawezi kwenda wakazidi ufahamu wako. Kwa hiyo lazima wewe uongeze. Unasema unajilisha. Wewe kama kiongozi jilishe neno la Mungu, ndio linatupa ufahamu. Yoshua anaambiwa ukitaka kufanikiwa mwanangu, kitabu hiki cha Torati, Biblia, kisitoke kinywani mwako. Kila siku yatafakari maneno yaliyoandikwa humo. Halafu tenda sawa sawa na yaliyoandikwa humo. Tenda sawa sawa na yaliyoandikwa hapo. Ndio maana jana tumeambiwa. Sawa. Yesu amesema ponyeni wagonjwa. Tunawaponya. Sisi tunawaombea. Hajasema ombeeni wagonjwa. Amesema ponyeni nani? Sasa tenda sawa sawa na nilivyosema, ponya. Na amuru uwe mzima kwa jina la Yesu. Akasema wewe unaponya umekuwa Yesu. Kwani andiko linasemaje? Kwa jina langu mtatoa pepo. Mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata nini? Si amesema tuponye, kwani amesema tuombee? Amesema tuponye. Sasa tenda, Yoshua anaambiwa Uangalie kutenda sawa sawa na yaliyoandikwa wapi humo. Asema ndipo utakapofanikisha njia yako, lakini kisha ndipo utakapostawi sana. Kiongozi, ni muhimu sana kusoma neno la Mungu, kulitendea kazi neno la Mungu. Niliwapa mfano kidogo jana, mimi nimeshaanza. Mimi nilisema hivi, kila kilichoandikwa huko kinanihusu na kama mtumishi lazima nifanye. Kwa hiyo sina hofu, hata angekuja mtu, niwahi kwenda kuombea mtu ananuka, ameoza, ana kisukari, mkono ulivimba, ulikuwa wakikamua hivi kile kibeseni cha kunawia kinajaa usaha. Nimemkuta amelala toka mwezi wa 3. Ukiingia mle ndani harufu mbaya, utafikiri mtu ameoza. Leo hivi nazungumza hapa, yuko anatembea na ni mtumishi wa Mungu. Nilipomuona alivyoisha, alikuwa ana nini kinasema kisukari imemmaliza. Nikaanza maombi, vita pale, piga maombi na timu yangu, tunaenda tunaomba hivyo. Lakini katika yale maombi nimekosokoswa ajali karibu mara tatu, kufa mimi na mke wangu. Ilikuwa ni vita, kashambuliwa kichawi. Hivi tunaongea, alikuwa hajaweza kwenda kanisani kwake kama mchungaji toka mwezi wa pili. Hivi tunaongea, anaenda kanisani, ametembea. Nini? Mimi kila kilichoandikwa nimejifunza kuifanya bila hofu, kwa sababu kazi sio ya kwako. Alisema weka mikono, kemea magonjwa, toa mateso. Ameponya hakuponya hainihusu. Si alituagiza yeye tufanye sasa. Na nakwambia ukifanya kwa imani habahatishagi Yesu. Lazima watu wapone. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunapata ufahamu kupitia neno la Mungu, lakini pia tunapata ufahamu kupitia Roho Mtakatifu. Kupitia Roho Mtakatifu tunapata ufahamu. Kama kiongozi, jenga tabia ya kuwa na uhusiano mzuri na Roho Mtakatifu. Lakini sio kuwa na uhusiano tu, awepo ndani yako kama kiongozi. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Madhehebu mengi, makanisa mengi hawamtaki Roho Mtakatifu. Hawamtaki. Lakini Yesu alisemaje? Naenda nawaletea msaidizi. Yohana 14:26 hapa tutasoma sana, nataka tukimbie mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutapataje ufahamu? Kupitia Roho Mtakatifu. Ukisoma huo mstari unaeleza kabisa, yeye atakapokuja huyo Roho Mtakatifu atawafundisha na watie katika kweli yote. Kwa hiyo kama kiongozi lazima utamani Roho Mtakatifu azungumze na wewe, aseme na wewe. Haleluya. Anaposema na wewe anajaza ufahamu ndani, anakupa maarifa, anakupa uelewa. Yohana 14:26 hilo andiko hapo utasoma, lakini nataka tuendelee mbele kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utapataje ufahamu? Maana kiongozi lazima uwe na ufahamu. Tumesema jambo la tatu, kujifunza kwa wengine. Ile lazima utapata ufahamu kupitia Roho Mtakatifu. Ni Yohana tumesema 14 mstari wa 26.
Yohana 14.
Mstari wa 26.
Lakini huyu msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Ndio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndio anatupa ufahamu. Kama kiongozi, Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Huyo ndio kila kitu kwenye huduma. Ndio kila kitu kwenye huduma. Akikosekana hatuwezi kufaulu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo jambo jingine, tunapataje ufahamu? Kwa kujifunza kwa wengine. Bado nimesema tunarudi pale pale, kujifunza kwa wengine. Tunajifunzaje kwa wengine? Hivi kama kwenye semina hivi nimesimama hapa, jana amesimama mtumishi wa Mungu, na mimi leo nimesimama hapa, unajifunza kwangu, ninakufundisha haya. Kesho utajifunza kwa mwingine, na wewe utasimama, kuna watu watajifunza kwako. Yaani unapojifunza kwa wengine ndivyo ambavyo unapata Uzoefu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia hapo andika maandiko haya, utasoma basi kwa muda wako, tujaribu kukimbia kidogo. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa pili. Timotheo wa pili sura ya pili na mstari wa pili. Lakini utasoma tena kwenye kitabu cha Isaya 50 mstari wa 4. Isaya sura ya 50 na ule mstari wa 4. Unapojifunza kwa wengine, tamani kujifunza kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapojifunza kwa wengine pia inakuongezea ufahamu, maana kiongozi lazima awe na ufahamu. Jambo jingine, unajifunza kupitia uzoefu. Kujifunza kupitia uzoefu maana yake unajifunza kupitia kwa waliokutangulia kwenye huduma. Kuna watu wamekutangulia kwenye huduma, lazima ujifunze kwa uzoefu wao, kwamba huyu amefanikiwaje mpaka hapa. Kama kiongozi ujifunze kwa wengine waliofanikiwa. Ni mwenyekiti wa kina mama, kuna mwenyekiti wa kina mama alistaafu. Lazima uende kwake ujifunze kwake, ulifanyaje wewe mpaka mkahakikisha wamama wote mmepamba kanisa hili. Unajifunza, unapata maarifa. Unapojifunza kwa wengine pia kwa waliokutangulia unapata maarifa. Kitabu cha Kutoka sura ya 18 na utasoma mstari wa 17 na kuendelea hapo, utapata mambo mazuri hapo. Kwa waliokutangulia, kuna watu wamekutangulia kwenye huduma, lazima pia ujifunze kwao. Kiongozi mzuri ni yule anayetaka kujifunza pia kwa wengine. Haleluya. Ukisema amekuja fulani, mimi pale kanisani niliweka utaratibu nianze kuwakuza na wengine kuhubiri, kufundisha. Kwa hiyo nawaambia utajiandaa, nishamfundisha namna ya kupata ujumbe ili usimame kuhubiri, kanuni za kuhubiri nishawafundisha. Kwa hiyo nawaambia wiki ijayo siku ya Ijumaa wewe utatulisha neno kanisani. Sasa akisimama pale, sisemi ni mtoto wangu siwezi kumsikiliza. Hapana. Utaniona nimekaa tena, huwa natoka kule madhabahuni nakuja huku nakaa hapa. Nakaa na wengine, hata nyuma kabisa naendaga kukaa na Biblia yangu na daftari yangu, namsikiliza mtumishi wa Mungu yule. Najifunza kwake. Usiseme ni mshirika huyu amekuja juzi tu hapa. Mshirika huyu ni mwanangu huyu, hana kitu. Kuna watu wana vitu usio watarajia. Ana kitu cha Mungu. Nina kijana wangu mmoja hapo, walianza kujifunza kwangu. Mimi nina tabia ya maisha ya kuomba, maisha ya mafungo sana. Hiyo ndio tabia yangu, ni maisha yangu tangu nilipookoka tu. Mungu aliniita kwenye hilo eneo. Kwa nafunga sana. Kwa kuna wakati fulani pale kanisani kama nilikuwa nafundisha, nikiwaambia jamani tutaingia maombi siku 7, wananiambia huyu mzee kama anatutesa hivi. Lakini kumbe nilikuwa nawafundisha. Leo wanaweza kwenda siku 40 wao kama kanisa. Wanaweza kwenda siku 21. Sasa kijana wangu mmoja akasema natamani kuwa kama wewe. So wakati fulani nilikuwa na maombi ya siku 60. Niko kwenye maombi ya kufunga, napataga chakula jioni tu. Akasema na mimi nitaenda, akakomea 30. Leo akisimama kuomba, ana siku 100 sasa amezianza. Nafikiri anaelekea kuzimaliza. Ana siku 100 yuko kwenye maombi. Akisimama kuomba hapa, yani mpaka na mimi nasikia raha huku moyoni. Nasema Mungu, hebu nisaidie niongezee na mimi uwezo zaidi. Kwani nimemfundisha, alianza kujifunza kwangu. Maisha hayo amejifunza kwangu. Lakini leo imenisaidia. Mara nyingi siombei watu kanisani. Naambia fulani, wewe hapo muombe. Simemwona baba askofu anaambia kesi zote, haya nenda kwa Butoia. Ukishatengeneza watu waachie majukumu. Na tayari karama ile na kipawa kile anacho. Kwa hiyo yupo anaombea watu wanafunguliwa, lakini mwingine katika uombaji ule Mungu amempa macho ya kuona. Anasemeshwa na Mungu zaidi yangu. Umenielewa sasa? Naye ni kona ambayo Mungu amempa, siwezi nikamdharau, najifunza kwake. Mambo mengi sana amekuwa akiniambia, baba, nimeona jambo moja mbili tatu juu yako, na ukifuatilia ni kweli, na mimi akiona naweka kwenye matendo, nalitendea kazi. Kwa nini? Nimemfundisha, amejifunza kwangu. Mimi nilikuwa naona na wao wanaona, ni mwombaji na wao wanaomba. Kwa hiyo nakaa kujifunza kwao niliowalea mwenyewe.
Niliowafundisha mwenyewe. Nakaa kabisa. Siwezi kusema hapa nina degree yangu ya theolojia. Siwezi nikamsikiliza mtu. Hapana. Yaani kiongozi, ili upate uzoefu, kuna mtu kabisa usiyemtarajia. Siku moja kamefundisha ka kijana fulani pale kanisani. Mpaka nikakaa nikafikiria, nasema Yesu, wewe ni wa ajabu. Yaani kamefundisha nikasikia huku ndani limeingia, nikapanuliwa zaidi na mimi na Mungu kupitia ujumbe aliohubiri huyo mtu. Ni mtoto wako umemlea, amekaa chini yako, lazima umsikilize. Huwezi kusema siwezi kumsikiliza. Ana neno la Bwana yule, ana ujumbe kutoka kwa Bwana yule, lazima umsikilize. Kwa hiyo unaongeza uzoefu kwa waliokutangulia, lakini pia kwa ulionao. Kuna wakati vinamtafuta Mungu huko hata wewe hujawahi kuona. Kakija kusimama kana kitu, lazima pia ujifunze. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini jambo jingine tunapata ufahamu au tunaongeza ufahamu, uelewa tunaposoma neno la Mungu. Soma Biblia, unasoma vitabu mbalimbali vya watumishi wa Mungu mbalimbali ambao wameandika vitabu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Soma neno la Mungu kwa bidii. Lakini jambo la pili, lazima usome vitabu pia vingine. Haleluya. Kuna vitabu vimeandikwa na watumishi wa Mungu. Kisoma kinakujenga sana, kinakuongezea uelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Vipo vitabu mbalimbali watumishi wa Mungu wameandika. Miaka fulani nilichelewa kupata mtoto na nimeomba kweli, nimeshirikisha waombaji, hali ilikuwa mbaya. Kaa miaka 5 sina mtoto, mwaka wa 6 hakuna. Sasa askofu mmoja akanipa kitabu, akaniambia shika hiki kitabu kimeandikwa imani. Kashika kile kitabu, akaniambia kisome hiki kitabu usiache, kisome mpaka ukimalize, ukirudie ukirudie. Nikaanza kusoma kile kitabu, kilinijengea imani mpaka nikajiona mimi nina watoto.
Amen.
Unaelewa sasa? Kikanijengea, kilikuwa kinahusu imani. Anakwambia imani haioni kushindwa. Imani inaona imeshakuwa hata kama haijawa. Mazingira yanayotuzunguka ya kawaida yanaweza yasikuonyesha kuelewa kitu, yanakataa hayo mazingira, lakini imani inaona kile ambacho unakitaka. Inaona kile ambacho unakitaka kimeshakuwa kabla ya kijawa. Yaani kile kitabu tu nilisoma kilinisaidia sana, na unajua nikainuka kuwa mtu wa imani na nikaanza kutangaza. Cha kwanza nikaenda kununua magauni makubwa makubwa, nikamwambia mke wangu unavaa. Huo unavaa haya. Imani unakuwa kama vile kidogo hazipo, lakini zipo. Kwa kusoma kitabu kile cha imani, nilipata imani ndani, nikapata uzoefu. Leo naambiaga watu hakuna kinachoshindikana kwa Mungu, kwa sababu mimi ilishakuwa. Kwa nini? Na mimi nilisoma kitabu, ameeleza juu ya imani, nikaamini. Unajua ndani ya huo huo mwaka Mungu alitenda.
Amen.
Alisema anapata mtoto wa kike na jina lake ataitwa fulani.
Amen.
Na alipatikana mtoto huyo huyo wa kike. Imani. Lakini nini? Nasoma. Unaposoma unapata uzoefu. Haleluya.
Amen.
Usikae kwenye internet, kwenye mitandao tu huko kuangalia vitu vingine visivyofaa. Soma vitabu, soma Biblia. Inakujengea ufahamu, uelewa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Inaongeza uwezo wako wa kuelewa. Hata hivi nadhani tumesahau tu vitabu. Tuko na vitabu vingi sana. Ameandika baba askofu hapa. Vingi sana. Vitabu vyake ni vizuri. Mahali fulani nilitumia kitabu chake kufundisha. Wakasema hivi, hatujawahi kusikia mambo haya. Umenielewa? Nilisoma kile kitabu, yale maneno yaliyoandika mle, nikasikia ndani kuna kitu kinajengeka. Yaani ukisimama unasimama na kitu kipya. Sasa kuna vitabu vingine vya upotoshaji pia lazima ujue. Hayo maeneo lazima pia uwe nayo. Maana si kila kitabu kitakuongeza ufahamu. Vingine vitakuvuruga. Si ndio? Vingine vitafanyaje? Vitakuvuruga. Kwa mfano Biblia inasema Mungu alimuumba Adamu na Eva. Si ndio? Wawili tu, mwanamke mmoja na mwanamume mmoja. Lakini kuna wengine leo wanasema Adamu alikuwa na mke mwingine wa kwanza, Eva ni wa pili. Ilikuwa wapi? Biblia haijaandika. Maana ni wapotoshaji tu hapa.
Kwa hiyo tunaposoma vitabu pia, tunaposoma Biblia, tunaposoma vitabu mbalimbali vya watumishi wa Mungu waliopewa neema na Mungu, inaongeza uelewa na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kiongozi unakuwa na ufahamu. Sawa pastor? Unakuwa na nini? Lakini njia za kupata ufahamu ndio hivi. Neno la Mungu lisitoke kinywani mwako kama Yoshua alivyoambiwa. Linakujengea ufahamu. Roho Mtakatifu wa muhimu. Unasoma vitabu, unajifunza kwa wengine pia. Unapata utasoma hiyo Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13. Hebu soma hilo andiko, Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13. Anasema hivi, kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 nasema, hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Fanya bidii katika kufanyaje? Kusoma. Nasoma neno la Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la tatu, mambo muhimu kwa kiongozi. Jambo la kwanza mmeelewa? Lazima ukae chini ya nani? Ya mtu. Jambo la pili, uwe na ufahamu ili unaowaongoza watembee kama wewe unavyotembea, kwa sababu hawatavuka hapo. Kwa hiyo lazima mtumishi ujio, yani kila siku tamani kuongezeka. Tamani kuongezeka. Tumetoka Watanzania hapa, kesho watakuja wengine. Kesho utaenda kujifunza Lilongwe kule. Utakwenda kujifunza Mzuzu sijui Blantyre, utasikia kuna kongamano kubwa. Mtumishi wa Mungu anatoka wapi? Umealikwa, nenda. Unapata ufahamu. Soma kwa bidii neno la Mungu. Litafakari. Roho Mtakatifu wakati unasoma atakuwa anakuambia hapa, anakupanua ufahamu hivi na kuongezea maarifa haya. Fanya hivi, fanya hivi na mambo yanakwenda vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la tatu, lazima kiongozi uwe na uwezo. Haleluya. Uwezo ni muhimu. Kiongozi mwenyewe au kiongozi uwe umejengewa uwezo. Kiongozi ujengewe uwezo. Sasa ukija kusimama mbele unasema jamani, huyu Yesu hata mimi sijawahi kumuona bwana. Kwa hiyo tunaamini tu. Naamini tu, yaani watu wanakosa matumaini. Lazima wewe ujengewe uwezo. Uwe umejengewa uwezo kama kiongozi. Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu cha Kutoka sura ya 18 mstari wa 21, tusome hapo haraka haraka afu tuendelee. Kutoka sura ile ya 18 na mstari Kutoka 18:21. Ujengewe uwezo kiongozi, ni mambo muhimu kwa kiongozi. Lazima ujengewe uwezo.
Kutoka 18:21.
18:21 soma.
Zaidi ya hayo utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawaweka juu yao
Ndio. Ndio. Wawe.
wawe wakuu wa maelfu na wakuu wa mia na wakuu wa 50 na wakuu wa 10.
Ndio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Utajipatia. Musa anaambiwa ujipatie watu wenye uwezo. Haleluya. Kiongozi lazima uwe umejengewa uwezo. Uwezo wa kuongoza. Uwezo wa kuamua mambo. Haleluya. Uwezo wa kuleta maono. Sasa Musa anaambiwa utajipatia watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawaweka juu yao wawe wakuu wa maelfu, wakuu wa mamia, wakuu wa 50 na wakuu wa 10. Watu wenye uwezo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watu wenye nini? Wenye uwezo. Kiongozi lazima uwe na uwezo. Uwe umejengewa uwezo. Haleluya.
Amen.
Pastor, utachagua kiongozi wa kwaya asiyejua chochote? Si lazima awe na uwezo kwenye hilo eneo. Na unaendelea kumjengea uwezo.
Kwa hiyo huwezi kuweka mzee wa kanisa tu kanisani hajui chochote. Kiongozi mzuri lazima awe amejengewa uwezo, awe na uwezo, na kila siku unajengewa uwezo ili uongezeke, uwe imara. Haleluya.
Amen.
Unakuwa na mzee wa kanisa hawezi kukemea pepo. Hawezi kukemea pepo, limelipuka, hawezi kukemea pepo. Namwambia sitoki mpaka ulete sigara hapa nivute, ndio natoka. Mzee wa kanisa anafuata sigara. Niliwahi kukutana na hiyo miaka sehemu nimeenda kuhubiri. Mzee wa kanisa anapelekeshwa na pepo. Pepo linamwambia nataka sigara. Akafuata la kwanza, nataka maji ya kunywa ndio nitoke. Akafuata maji ya kunywa likanywa. Toka sasa wewe pepo, toka. Pepo anasema hamna, stoki, fuatia sigara. Akaenda dukani kwenda kununua sigara. Mzee wa kanisa. Kwa ni mzee wa kanisa au mzeesha kanisa yule? Hana uwezo. Kiongozi lazima uwe na uwezo. Anakutana na mchungaji wake anasema, sasa nimejaribu kulitoa halitaki, nikalipa maji halijatoka, nimelituma sigara nimeliletea halijatoka.
Roma.
Shida nini kinakosekana? Uwezo.
Uwezo.
Kiongozi lazima uwe na uwezo. Kiongozi huwezi kuwa kiongozi huna uwezo. Huwezi kutoa pepo. Huwezi kusimama hapo. Ukisimama kutoa matangazo unatetemeka. Wewe kiongozi gani? Kiongozi ni jasiri, ana uwezo wa kutenda mambo. Mimi nimewaambia, nimewapa shuhuda tu hapa. Niliambiwa simamia kesi ya mtu. Mchungaji yeye ameikwepa huyo. Na akaona nina uwezo wa kuisimamia. Nikaisimamia na ikaisha vizuri. Na kanisa likafurahi. Kulikuwa kanisa kumekatika kuwili. Watu wanasema wanamsingizia. Wengine wanasema haiwezekani kwa uovu huu. Kale katoto kanasema kabisa alichokatendea. Kanisa liko vipande sasa vingapi? Viwili. Na wengine ni vitatu. Kwa sababu ya ile kesi. Sasa tuone mchungaji ataiamuaje. Na yule bwana alikuwa rafiki yake na mchungaji, mpiga gitaa mzuri. Sasa anafanyaje mchungaji? Anasema mimi naenda zangu shule bwana, amua hii kesi. Akikiri fanya hivi, asipokiri fanya hivi. Yeye mwenyewe ameshanipa kila kitu, sasa sawa. Sasa nina uwezo kama kiongozi, nimeaminiwa kama kiongozi, nina uwezo wa kusimamia. Nikasimamia kanisa likapiga makofi na watu wa Mungu wakabarikiwa, ile kesi ikaisha. Kutoa pepo huwezi. Umeletewa mgonjwa unaanza kutubu. Mungu, natubu dhambi zangu zote zile nilizozitenda Mungu. Natubu Mungu nihurumie. Sasa wewe umeletewa mgonjwa. Unajua hata mgonjwa atakufikiria sana. Hivi huyu ana uwezo kweli? Au basi yupo yupo. Sasa mimi nataka uzima, anatubu yeye. Ndio maana Musa anaambiwa tafuta watu wenye uwezo uwaweke. Kiongozi asiyekuwa na uwezo mwache, ni raia wa kawaida yule. Hana uwezo wa kusimamia mambo.
Hayuko kamanda.
Hayuko kamanda, umesema vizuri kabisa. Amepewa kwaya kaishindwa kuiongoza. Kila mtu anataka awe juu, kila mtu awe juu. Anasema sasa mimi nitafanyaje? Kiongozi wa kwaya utafanyaje? Wewe uwe kiongozi mwenye uwezo wa kusimamia hilo kundi la kwaya na wa kuheshimu. Mungu anamwambia Musa, tafuta watu wenye uwezo, usitafute watu ambao hawana uwezo.
Kuangusha.
Watakuangusha. Na hii tunapata shida sana. Ndio tunaanza. Mimi nilisikia juzi hapa kuna watu wanatoka hapa wanakwenda Tanzania kwa Mwamposa. Wenye uwezo wa mko.
Tupo.
Sasa shida ni nini? Hata kule Tanzania kwetu kuna watu wanakimbia.
Ya kutumba kambini hapa.
Kina Kutumba wako. Mtu jasiri, mkombozi.
Amen.
Amena.
Mkombozi ya Kutumba. Fukuza magonjwa, fukuza wachawi, fukuza mapepo.
Amen.
Watu wenye uwezo. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Haleluya. Amen. Mungu anataka Wenye uwezo. Kiongozi lazima uwe na uwezo wa kutenda mambo. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa ni muhimu sana kujengewa uwezo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ni muhimu sana kiongozi uwe umejengewa uwezo. Angalia mifano michache hapa. Kuna Yusufu, alijengewa uwezo. Yusufu mnamfahamu kwenye Biblia? Mnafahamu hiyo. Sina haja ya maandiko hapa. Lakini tunakupa mfano, alijengewa uwezo Yusufu. Alijengewa uwezo kwenye familia yake, baba yake akampenda, asema huyu mtu ni mtu muhimu sana. Lakini pia alionyesha tabia njema, akapendwa na mzazi wake. Lakini alipouzwa kwa Wamidiani wale wafanyabiashara, alionyesha uwezo wa kufanya biashara, wakampenda Wamidiani. Anasema basi kwa sababu ni wafanyabiashara tumuuze, tumpeleke kwa Farao, kwa Potifa. Wakamuuza kwa Potifa. Alipofika kwa Potifa, kwa sababu ana uwezo, kawa bosi wa wafanyakazi wote wa pale kwa Potifa. Potifa anasema wewe utakuwa mkuu badala yangu hapa ndani, wewe ndio kiongozi wao. Nini? Alipima akaona Yusufu ana uwezo, ana uwezo, akampa ubosi. Hata kama mke wake alifanya ya kufanya hayo, kumfanyia mabaya Yusufu mpaka akaenda gerezani, basi ni njia tu hizo. Unapitishwa humo pia ujifunze. Mungu anasema nenda tu, maana wewe utakwenda kuwa mtu mkubwa. Kapigwa gerezani. Mkuu wa gereza akamuona Yusufu ana uwezo na kwenyewe akapewa cheo. Umeona hicho kitu?
Ndiyo.
Mtu aliyejengewa kapata uzoefu nyumbani, kauzwa kwa wafanyabiashara wa Midiani, kapata uzoefu wa Ishmaeli, wale wa Ishmaeli, kapata uzoefu, wakamuuza kwa Potifa. Pale kwa Potifa na penyewe akapata uzoefu, anaongeza tu uwezo wake wa kuongoza. Anasema hapa ngoja nimkorofishe huyu mama asogee gerezani. Kafika na gerezani, kapata ukuu. Anatoka gerezani mpaka ikulu. Mtu aliyejengewa uwezo. Angalia Farao anavyosema, tupate wapi mtu kama huyu? 41 Mwanzo mstari wa 38, tupate wapi mtu kama huyu? Anaposema mwenye roho ya Mungu ndani yake, maana yake mwenye uwezo. Haleluya. 41 Mwanzo mstari wa 38.
Mwanzo 41:38.
Ndiyo.
Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?
Ndiyo. Ndiyo. Tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Unajua alikuwa ameisha jengewa uwezo Yusufu. Kila eneo Mungu alikompitisha alikuwa anakuza uwezo wake. Kwa wakati mwingine usikwepe majaribu, usikwepe mitihani. Ndio unakuzwa kwenye uongozi, uwe na uwezo wa kusaidia. Haleluya.
Amina.
Unapitishwa kwenye mitihani ili Mungu anakujengea nini? Uwezo kama kiongozi. Kesho utakutana na watu ambao wamepigwa magerezani. Unafanyaje? Ulishapita. Yusufu alishapita. Sasa anafika ikulu, anamkuta mfalme amepambana na ndoto hajaielewa. Yusufu mtaalamu akasema hakuna shida. Na wachawi wameshindwa, na waganga wameshindwa, walikuwepo. Lakini kwa sababu alikuwa na uwezo, ambia mfalme, usiwe na shida, ndoto yako ni moja tu. Kuna miaka 7 inakuja ya shibe sana, utakuwa na chakula kingi sana katika nchi ya Misri. Baada ya hapo kuna miaka 7 inakuja ya njaa ambayo haijawahi kutokea duniani. Ile shibe, ile miaka 7 ya shibe itasahauliwa kabisa. Njaa itakuwa nzito mno. Alafu akatoa uwezo wake, nakupa shauri. Anasema nakupa ushauri. Ushauri wangu ni upi? Mtu mwenye uwezo. Nakupa ushauri, wakati wa ile miaka 7 ya shibe, chakula kingi katika nchi, mfalme atoe fedha na atafute mtu atakayekusanya chakula katika nchi nzima, watunze kwenye magara ya serikali. Alafu baada ya ile miaka kupita, ile miaka ya njaa itakapokuja, serikali itaanza kuuzia wananchi wake chakula. Kwa hiyo serikali itaingiza fedha na wananchi wake watakuwa na amani. Kwa hiyo utakuwa na chakula. Mfalme akasema, Mbona nimekaa na kina Potifa hapa sijapata ushauri hawa jamaa? Ndio anasema tupate wapi mtu kama huyu mwenye uwezo? Hasa mwenye roho ya Mungu ndani yake, maana mwenye uwezo ambaye ana uwezo wa kufasiri ndoto na kutoa majibu ya kile kilichopo. Anasema wote walipoulizwa, kina Potifa walikuwa pale. Si unakumbuka ndio Potifa alikuwa kwenye nafasi kubwa nchini pale. Wabunge, mawaziri wengine walikuwa pale. Wakasema kwa kweli hayupo, hata sisi wenyewe zero. Ni yeye tu huyo. Akawekwa. Miaka 7 ikaja akakusanya chakula. Ikaja miaka 7 ya njaa, si ndio na ndugu zake walitoka kule. Njaa ilikuwa nzito, lakini Misri na chakula. Kwa nini na chakula? Kuna mtu mwenye uwezo. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu mwenye nini? Uwezo. Tikisa jirani yako mwambie ongeza uwezo. Kama kiongozi uwe na uwezo. Sio kiongozi ndio analia shida, ndio analia matatizo. Wewe utoe majawabu ya watu. Tikisa tena mwambie uwe na uwezo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mambo muhimu kwa kiongozi, lazima kiongozi uwe na muhimu na uwezo. Yusufu alikuwa na uwezo kufasiri ndoto, lakini alileta ukombozi kwa familia yake pia. Alileta ukombozi. Waisraeli wote kulikuwa na njaa nzito. Ndugu zake kule kwao wamekimbia, wanakuja kununua chakula wapi? Misri. Lakini alikuwepo mtu mmoja mwenye uwezo. Kwa kama kiongozi lazima uwe na uwezo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Jambo la kwanza, uwezo wa kumwakilisha Mungu kwa ajili ya watu. Uwe na uwezo huu. Umwakilishe Mungu kwa ajili ya watu. Haleluya. Mwakilishe Mungu kwa watu. Wale watu wa Mungu, wewe ndio unatakiwa umwakilishe Mungu. Na unajua unaposimama kama kiongozi, wao wanajua una Mungu. Kwa mwakilishe Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukisimama tu hivyo unajua ana neno la Bwana. Usianze kusema unajua jamani, hata mimi ninayowafundisha si kitu, si chochote. Ila tu nipo hapa mbele zenu. Wewe umesimama hapo badala ya Mungu.
Amen.
Una kitu cha Mungu kwa ajili ya hawa watu.
Amen.
Una neno la Bwana kwa ajili ya hawa watu. Usianze tena jamani, na mimi nimesimama tu. Hata ukifundisha usianze kujiuliza hivi hivi au nimekosea jamani. Maana ukisema umekosea jamani, maana yake ni ya kwako, sio ya Mungu. Unanielewa sawa sawa? Lazima uwe na uwezo wa kumwakilisha Mungu. Jiamini. Haleluya. Jiamini. Mchungaji wangu mmoja aliwahi kunifuata na niuliza, wewe huwa unafanya nini? Huwa unafanya nini? Nilihubiri mkutano mmoja, yeye ameanza kama hivi baba askofu, alafu akaniambia siku ya mwisho utahubiri. Siku ya mwisho. Nikaanza kutetemeka, nikamwambia mchungaji, inabidi tu uhubiri. Maana kuna mwenye duka, tulikuwa uwanjani na tumezunguka kwenye soko pale. Mwenye duka jirani kila siku anamletea mchungaji wangu soda. Unahubiri vizuri sana. Sasa mimi nilipoziona zile soda nikasema, mchungaji, watu hawatanielewa hapa. Wewe umeshapata kibali, hubiri. Aliniambia utahubiri. Tumeenda ibada jioni Jumapili ndio mwisho wa mkutano. Aliniambia hivi unajua unahubiri? Butoi unahubiri? Nikamwambia mchungaji hubiri. Ambia hamna unahubiri wewe. Sasa ikabidi niende kuomba Mungu. Nikaona mchungaji yuko serious kweli. Nikaomba Mungu nisaidie, nasema nini? Mungu mwaminifu akanipa cha kusema. Sasa nikasimama. Wakati nimesimama, waimbaji wamemaliza, nikakaribishwa, nikasimama. Nimesimama tu nikasoma neno la Mungu, nikaomba, nimemaliza kuomba, nasikia sauti inaniambia watangazie leo ni siku ya miujiza. Nikasema leo ni siku ya miujiza. Kila mtu aliyeko mahali hapa atapata muujiza wake. Ikiwa ni mgonjwa utapata muujiza wake. Nimesoma Yohana sura ya 5 hivi. Yule mtu alikuwa pale kwenye lile bwawa pale anasubiri maji yachemke. Nikasoma huo mstari, nikapiga injili, naenda huku naenda huku, naambia mwisho hitimisho wangu ni leo ni siku ya miujiza.
Yule mwenye duka anasema mchungaji, anamfuata mchungaji. Sasa wewe mchungaji unatuletea kijana, halafu soda zangu zote unakunywa mchungaji. Anamwambia tulia, namuelewa yule kijana. Sasa nimepiga nikahubiri, nasema leo ni siku ya miujiza. Nikahitimisha, nikamwambia saa ya miujiza. Hey, mchungaji anafikiria nani huyu mtoto leo anataka kusema nini? Saa ya miujiza. Nikamwambia leo ni saa ya miujiza. Yaani nimepata ujasiri kwa sababu huku ndani nasikia watangazie miujiza. Leo ni siku ya miujiza. Wagonjwa watapona sahihi. Kama uko mgonjwa hapa na unaumwa, kimbia mbele. Watu mbio wakaja pale. Mama mmoja, ndio injili yangu ya kwanza kabisa kuona Mungu ananitumia. Mama mmoja alikuwa amerogwa kichawi, kuna vitu vinatembea kwenye mabega. Anasema kuna vitu vinanitembea mimi mchungaji, nimeteseka. Nikamwambia Yesu yuko hapa. Nikabandika mikono. Unajua ndo kitu cha kwanza nilimuona Yesu tangu siku hiyo nilipataga ujasiri, sijawahi kuacha. Ninashika kwenye bega hivi, nasikia kitu kinatembea kabisa kinatoka hilo eneo. Sasa mchungaji kinatoka, na mimi nimekisikia. Nikamwambia lazima hicho kitu kiondoke. Unajua nilimkomalia yule mtu mpaka kile kitu kikatoka.
Amen.
Wagonjwa wengine wakapona. Anasema nimepona kabisa, sikioni tena. Unajua nilikuwa nakisikia kwenye mikono kinatembea kabisa kama linundu hivi linatembea mgongo huu. Sasa ule mkutano wakaambizana, kwa kweli watu walipona, wengine walikuwa na mapepo, walikuwa wanalipuka kabla sijawagusa. Pepo zinalipuka. Sasa wengine akakimbia, ilikuwa ni siku ya soko, siku ya soko kama leo. Wakaenda kuambia watu, jamani, kule watu wanapona. Akaja bwana mmoja anaumwa jino. Jino. Alikuwa na mwenzake akasema kama anapona twende. Anasema alikuwa anaumwa jino sana, alikuwa na maumivu sana. Unajua jino linavyouma. Akaja pale. Akanyosha mkono, na mimi niombee. Yuko hivi. Alafu limetuna kidogo hivi. Anasema linauma kweli kweli. Nikamwambia sogea hapa. Weka hapa mkono. Jasiri. Maumivu yote toka kwa jina la Yesu. Hey. Alafu namuuliza, mimi nilikuwa nikimwombea pale pale namaliza namuuliza. Yaani siku sijui nilipewa roho gani. Nilikuwa namuuliza, hatoki mtu mgonjwa hapa. Anasema bado kadogo. Hakuna cha kadogo. Weka mpaka apone. Sasa nikamuuliza vipi? Jamaa akashindwa kujibu kwanza. Alikuwa Msukuma fulani. Lugha yetu ya Kisukuma naijua. Akashangaa kabisa. Alafu kabla hajanijibu akamuita, "We fulani," jamaa yake waliyekuwa naye. Akasema njoo, ili athibitishe jinsi alivyokuwa anaumwa. Kabla hajanijibu mimi. Anambia, mchungaji, nimepona kabisa. Ananiita mchungaji wakati alikuwa mwinjilisti. Nimepona kabisa. Eti hebu mwambie mchungaji nilivyokuwa naumwa. Anasema kweli alikuwa anaumwa jino, yani ameteseka, amehangaika. Hata tumekuja sokoni pale, tulipoanza kusikia wanasema wanapona kule, wanapona kule. Kuna watu wanaangushwa na nini, tukasema tuje. Sasa nimepona, nimepona mchungaji akashangaa, yani anashangaa, nimepona, sisikii maumivu, akaanza kujipiga kule. Akapona. Sasa nimemaliza hapo, mchungaji ananiuliza, hivi ulifanyaje mpaka wagonjwa hao wamepona? Unajua hakuna mtu ambaye hakupona. Nini? Uwezo.
Amen.
Haleluya. Uwezo na imani imo, umesema. Sasa wewe inatokaje imani kiongozi? Imani iwemo. Jina la Bwana libarikiwe. Kiongozi unapaswa kuleta majibu kwa watu. Unamwakilisha Mungu kwa niaba ya watu. Ndio maana siku ile mimi nilisimama naambia leo ni siku ya nini? Ya miujiza. Na Yesu na yeye akasema okay, acha nikupe. Akatenda miujiza. Haleluya. Unajua Yesu anatusubiri. Ni sisi tu ndio hatutaki kabisa. Lakini tukichukua imani, yuko tayari kufanya kazi pamoja na sisi. Kwa hiyo unakuwa na uwezo wa kumwakilisha Mungu kwa watu. Yaani watu wakikuona umesimama wanajua kuna kitu cha Mungu anacho mtu. Lazima uwe na uwezo. Uwezo wa kusimamia kwa niaba ya Mungu. Kuna mambo ambayo unatakiwa usimamie kama kiongozi kwa niaba ya Mungu. Haleluya.
Lakini pia uwe na uwezo wa kuwapa uwe na uwezo wa kuwapa majukumu ya kufanya watu unaowaongoza. Jina la Bwana libarikiwe. Watu unaowaongoza uwe na uwezo wa kuwapa majukumu na wanafanya. Lakini jambo la kwanza lazima ufanye wewe mwenyewe kwanza. Kiongozi, uonyeshe uwezo wako katika yale unayoyafanya. Cha kwanza wewe uonyeshe uwezo wako, alafu kisha wape majukumu wengine wafanye. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na miaka mimi nimeanza huduma nikiwa nafagia kanisani, mimi huyo huyo ndio fundi mitambo, nawasha vyombo, spika, nimefagia kanisa, nimeweka funga vyombo, nimeenda nyumbani kujiandaa narudi kanisani. Sina kama kiongozi lazima upate kibali kwa watu. Tikise jirani yako mwambie kubalika kwa unaowaongoza. Na njia za kukubalika ni wewe kujitoa. Unataka kiatu kizuri kije mtu akupe, mpaka wewe kwanza umeonyesha. Basi ili mtu aje anakuambia twende kwa shop, twende Lilongwe tukatembea, anakupeleka shop, anakupiga suti nzuri. Kuna vile ambavyo uliwajibika kwa ajili yake ukagusa moyo wake. Lazima kiongozi kujitoa. Na nisikilize, lazima ukubalike kwa watu. Utakubalika kwa kujitoa kwako, unashughulika kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapowatembelea na kuwatia moyo, unawasikiliza na kuwajali. Unawatembelea, unawatia moyo, unawasikiliza, wanajiona wanapendwa na mchungaji wao. Kule kwetu kuna kamsemo kanasema, mpende akupendaye, asiyekupenda.
Tupilia mbali.
Lakini ni Biblia. Kwani Mungu anasemaje? Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Wale wanapenda.
Kama unawapenda watu watakupenda. Kuna Mtanzania mwenzangu kwanza asiyekupenda. Kwa hiyo kuna watu lazima wakupende tu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la tano, lazima kiongozi ukue. Ukue, yani uendelee kujikuza katika mambo ya kimungu. Ukue kwenye ufahamu, kiufahamu, ukue kimaarifa, ukue kihekima, kiutendaji, kimatendo. Yani kila siku jitahidi kuongezeka. Tunaposema kukua, maana yake kuongezeka kama kiongozi. Ni mambo muhimu sana kwako. Jitahidi kuongezeka. Unaongezeka kiufahamu, kimaarifa, kihekima, kiutendaji. Unajitahidi kukua. Kitabu kile cha Luka sura ya 2 mstari wa 52, tusome hapo. Mimi naelekea kumaliza niliyokuwa nimeandaa siku ya leo. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Injili ya Luka sura ile ya sura ya 2 mstari wa 52. Tusome hapo.
Luka sura ya 2
Mstari wa 52.
mstari wa 52.
Ndio.
Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akaendelea kufanyaje? Akazidi na kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Kwa hiyo maisha yetu yote kama viongozi lazima kila siku tujitahidi kuongezeka. Unapoongezeka ndivyo na watu wako unaowaongoza wanaendelea kupanda viwango vile vile. Kwa hiyo tamani kukua kila itwapo leo, kuongezeka kiroho, kiimani, kihekima, kiutendaji, ongezeka. Haleluya. Yesu akazidi. Yesu mwenyewe alikuwa anaongezeka katika hekima, katika kimo, lakini akimpendeza Mungu na wanadamu. Wanapendeza Mungu na nani?
Na wanadamu.
Na wanadamu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jamani, mkutano wa Yesu ulikuwa gani? Hebu jaribu kuwaza tu, mkutano wa Yesu ulikuwaje? Maana aliwapendeza Mungu, alipendeza Mungu na nani?
Na wanadamu.
Mkutano wake ulikuwaje? Ukisikia anapita hapa, hata namna ya kupita ilikuwa ni changamoto zaidi ya msafara wa rais nani huyu mpya.
Pita. Zaidi ya msafara huo, msafara tu wa Yesu. Kwa nini? Alikuwa anazidi kuongezeka, anapendwa na Mungu na anapendwa na wanadamu. Kwa hiyo watu walikuwa wanamfuata kwa yale aliyokuwa akifanya. Kwa hiyo kama kiongozi lazima kila siku jitahidi kukua, kuwa kiimani, kuwa kihuduma, ukue kiupako. Haleluya.
Amen.
Tafuta Mungu, viwango vyako vya huduma viongezeke, viwango vyako vya upako. Tunaposema upako, nguvu za Mungu. Haleluya.
Amen.
Ukisimama mahali fulani, waganga wa kienyeji wanakimbia, mapepo yanakimbia, na watu wakikuona hivyo, ndio kiongozi unaowaongoza watu, wanasema hatuna shaka. Hatuna shaka. Nilikuwa na waumini wangu fulani wana nimetoa hiyo kesi. Muumini mmoja anasema, mimi mtu hawezi kunichezea. Mkristo wa kanisani kwangu. Mimi mtu hawezi kunichezea. Akinichezea. Wakati huo nilikuwa napandaga milimani kwenda kuomba kwenye milima. Anasema akinichezea naenda kumwambia mchungaji wangu, we yule baba akiomba kwa anayenichezea. Yaani anafanya anajua viwango vyangu. Siku moja niliomba kwa ajili ya mtu mmoja alikuwa anasumbuliwa kazini. Nikamwambia, niambie unataka tufanye nini? Afukuzwe kazi au afanye nini? Maana anakusumbua. Anasema baba, utakavyojua. Wewe omba utakavyojua. Mimi amenichosha. Nikasema sawa. Nikaomba. Nilipoomba, yule jamaa aliacha kazi mwenyewe. Na ni kazi kubwa ya kulipwa mshahara yule, mshahara wa mamilioni. Akaacha kazi mwenyewe. Mtu wangu yuko salama kule kazini mpaka leo. Wanasema, unichezea. Mwingine anamwambia, ndamwambia mchungaji wangu. Yaani watu wakujivunie wewe. Kwa nini? Kwa sababu unajitahidi kuongezeka. Unaongezeka katika nguvu za kiroho. Unaongezeka katika upako wa kiutendaji. Kila siku kiongozi, jitahidi kila siku kutamani kuongezeka, sio kubaki pale pale. Panda viwango. Leo pepo wanatoka, kesho tamani viwete watembee, kesho kutwa tamani hatua nyingine iongezeke. Hivyo ndivyo kiongozi unavyopaswa kuongezeka, sio kubaki pale pale. Ukibaki pale pale watu wataanza kukimbia, huna jipya. Lakini kila unapokuwa unaongezeka, watu wanakupenda. Endelea kuvutia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jitahidi kukua kiimani, kukua kiroho, kukua kiupako, kukua kimamlaka. Unakuwa katika mamlaka, unaongezeka kwenye mamlaka. Jana mtumishi wa Mungu askofu alikuwa akitufundisha jana, kama tulikuwepo nafikiri tunakumbuka. Tuliambiwa kwenye kijiji kimoja kina waganga wa kienyeji wangapi? 6,600. Mara vijiji sijui tulipata. Sasa nani ana mamlaka hapo? Ni kanisa au waganga wa kienyeji?
Waganga wa kienyeji.
Kiongozi lazima uwe na mamlaka, tuwazidi yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kamtaa kama haka muwe mnatawala, kanisa linatawala, mnaongoza kimamlaka. Unajua tuna mamlaka makubwa sana. Unajua ni mbaya sana kuitwa Yakutumba. Eti unaitwa Yakutumba alafu unapigwa na M23.
Kisha nakimbilia Malawi.
Kisha unakimbilia Malawi. Ila huyu ni Yakutumba wa huku. Ndio maana sasa Yakutumba yeye alijua mamlaka alionayo. Si ndio? Ndio maana mnasikia ni mkombozi, si ndio?
Ndiyo, mtetezi.
Ana mtetezi, anajua mamlaka alionayo. Siwezi nikawakimbia adui zangu. Lazima ni, kwa hiyo ameongezeka kimamlaka mpaka wazalendo wanasema huyu ndio wa kwetu, tutajiunga naye. Yaani hata kama ulikuwa hakuna habari, acha twende bwana tukakomboe nchi yetu. Na wewe kama kiongozi ongezeka kimamlaka. Jua una mamlaka. Si sawa pastor? Sio aje pepo anataka, anasema sitoki, pepo tu. Mpaka anaagiza na sigara. Anakuagiza na maji ya kunywa. Ah, upuuzi gani?
Hivyo vitu, ongezeka kimamlaka. Kwa sababu ili uongezeke ni vile unavyomkaribia Mungu kwa njia ya maombi. Watu wengi sana waombi. Kuna watu waombi, hana bidii kujishughulisha kumtafuta Mungu. Lakini niwaambie watu wa Mungu, hakuna siri kubwa kama kumuomba Mungu. Utaongezeka kila siku. Kuna vitu Mungu ataanza kutumia mpaka mwenyewe utakuwa unashangaa. Na kiongozi ni muhimu kukua. Mamlaka ulionayo ni kubwa. Mapepo wasalimu amri. Sisi ilifika kipindi mtu anakuja tu na mashetani hapo mlangoni, yanatoka, mimi naenda kumalizia tu kazi. Ilifika kipindi hicho wagonjwa wanaponea njiani. Tukiwa na maombi pale kanisani, ilifikia hatua fulani mapepo, tukianza maombi kanisani, kuna mtu yuko kwenye nyumba jirani ana pepo, pepo linalipuka, wanamleta kanisani, tunatoa pepo zake, anaenda. Na hiyo imefanyika. Siku moja dada mmoja anapita pale kanisa kwetu ni kama hapa, alafu hapa kuna njia. Anapita, sisi tunaendelea na maombi hapa kanisani. Ni karibu tuna kanisa, uwanja wa kanisa. Amepita tu kwenye uwanja wa kanisa hivi chini, pepo hapo. Maana yake mpaka kwenye uwanja wa kanisa kuna mamlaka ya Mungu. Sasa utafikaje hapo? Lazima viwango vyako vya kumtafuta Mungu viwe vikubwa. Nanielewa vizuri? Viwango vya kumtafuta Mungu viwe vikubwa sana. Jamani, Mungu huyu anapatikana ise kabisa. Kwa hiyo lazima kukua, maana yake kuongezeka. Usibaki pale pale, ongezeka kama kiongozi. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Mimi nimemaliza. Nimemaliza. Haya, ya kutumba. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nina swali moja tu aidha mbili, lakini swali moja ndio inanilenga sana.
Ndio.
Mimi ninaona sana katika hii kambi ambayo tuko nayo hapa Dzaleka, tunaumia, aidha huku natembea tembea tu mitaani, unakuta Mkristo anaumwa. Saa vile mimi niseme niko saa vile Mkristo tu wa kawaida, nakuta mwingine Mkristo anaumwa, mimi nakuja mbio kwenye mchungaji, mchungaji, Mkristo wetu kule ameumwa, fanya nguvu ende umuombee. Namwambia mimi siendi. Ule mtu saa vile we, na we naye ni Mkristo unaweza kumfanyaje? Juu ba mingi wanakatala kuombea Wakristo. Hata Mkristo apate kilio, yeye ashituki kuchomoka kwenda kumfariji bali.
Ndio.
Mkristo anauma, yeye achomoki, iko tu pale tu, akishakula tu bugali na maharage anashiba, analala. Sasa Mkristo anaridhika. Sasa ule Mkristo tufanya kule mchunga tubaame, iza tufanyaje? Pale pale napenda sana nielewe mwalimu wangu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amena.
Fungua kitabu cha Injili ya Marko Mtakatifu sura ile ya 16 na tusome mistari mitatu.
Marko Mtakatifu
16 mstari wa 15, 16 na 17, hata tukiishia hapo inatosha.
16 tunasoma mstari wa 15,
Anza 15 uishie 18.
15 tunaishia 18.
Ndio.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Sawa sawa.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Asante sana. Sasa majibu yangu yapo mstari wa 17. Anzia hapo wa 17 na 18. Anasema ndio.
Mstari wa 17. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Ndio.
18 Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Biblia mstari wa 17 inasema na ishara hizi zitafuatana na wachungaji. Sawa sawa? Si inasema hivyo Biblia yako? Ishara hizi zitafuatana na wachungaji. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, Watashika nyoka. Ni hivyo?
Waaminio.
Eh?
Ndio.
Ni kweli? Haya, inama kwenye Biblia yako.
Ishara kufuatana waaminio
Ishara hizi zitafuatana na wachungaji,
na waaminio.
Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, sio wachungaji.
sio wachungaji
Waaminio
Sote ni waaminio,
sote
ni waaminio.
waaminio
ya kutumba. Ishara hizi hazitafuatana na wachungaji, zitafuatana na waaminio.
sote.
Amen.
Kwa jina la Yesu watatoa pepo, nasema kwa lugha mpya, wataweka mikono juu ya wagonjwa, watapata nini?
Afya.
Kabla hujamfuata mchungaji, maliza game mwenyewe hapo ndugu,
Amen.
kwa sababu ishara hizi hazifuatani na wachungaji, hazifuatani na mitume, hazifuatani na waaminio. Sasa swali langu, wewe sio mwamini? Ni mwamini, ulipewa mamlaka,
Labda sio mwamini.
Angejibu mwenyewe.
umepewa mamlaka. Kwa hiyo ya kutumba, Mungu anataka wewe uponye.
Amen.
Ni Mkristo wa kawaida, mwamini wa kawaida, ponya.
Una uwezo.
Uwezo umepewa, ponya. Swali nyingine niliona hapa, nimekujibu.
Eti umemaliza.
Sasa iko hivi, wewe kabla hujamfuata mchungaji muombee, sawa sawa. Ukimaliza kuomba ndio uende kwa mchungaji. Akikujibu siendi, usifanye kesi naye, ili mradi wewe ulishamaliza kazi huko, ulishaomba.
Lakini karama zimegabuliwa
Pale kuna kauli ambayo ameongea, kama mchungaji hakuenda, ameuliza hivi, je, anaweza akahama kanisa?
Usihame kanisa. Unahamaje kanisa?
na karama ziko tofauti.
Sawa.
Mama, kama mimi sina ile karama ya kuombea wale wagonjwa, nyingine kama ile
Hapa haijasema, Biblia haijasema wenye karama.
Unayo hapa. Hapa unayo hapa.
Anaogopa pepo.
Unasikia ndugu yangu ya mtu? Biblia haijasema wenye karama, imesema waaminio. Sawa sawa. Wewe unataka wewe umuombee waaminio. Una imani?
Una imani.
Si umemwamini Yesu? Una imani? Si unamuombea sasa kama una imani. Muombee, mfuate mchungaji. Akikataa mchungaji, usihame kanisa, kwani kesi ni ya kwako? Eh? Mchungaji akikataa, si nimefundisha jamani?
Ndio.
Nimefundisha.
Ndio.
Nimesema kuna issue kwamba mchungaji kiongozi lazima ukubalike. Na moja kati ya vitu vya kukubalika ni nini? Kufanyaje?
Kuwajibika.
Kuwajibika. Hey.
Na tena mwalimu wa jana akatuambia kwamba wapastori wale viongozi wanafurahia kukunywa masoda na nini, lakini wajue kwamba watu kama hao wataenda kuulizwa nao siku ile ya mwisho.
Eh?
Kwa hiyo hatukuhusu ya kutumba.
Kwa hiyo ya kutumba, ombea watu.
Kama mimi sina ile karama mchungaji.
Basi iko hivi.
Biblia inakwambia ni imani lako.
Sawa. Ya kutumba.
Waaminio.
Kama wewe unajiona siwezi kumwombea, sawa? Umeenda kwa mchungaji amekwambia siendi, si ndio?
Amekataa.
Si umekuja kwa katibu hapa? Si unamwambia katibu, wewe njoo huku kuna mgonjwa.
Katibu anaenda fanya kazi.
Anakuja katibu anamuombea, wewe umekaa pembeni maana huwezi. Sasa kesi mnakuwa mmeimaliza hiyo.
Basi hapo mimi naridhika. Hapo sawa naridhika.
Hapo sawa. Ah, sawa. Sawa, nakuja baba, karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi huenda sio swali ila ni dukuduku.
Asante.
Sababu kuna mwezi jana nafikiri kama sio mwezi jana kama mwezi juzi, kuna kiongozi ambaye ametoka hapa Dzaleka akaenda Tanzania. Ni kiongozi wa kanisa. Tena anaitwa pastor kabisa. Kufika kule akabatizwa tena wakati hapa ni pastor. Sasa jambo kama na hilo likawa limerudisha watu nyuma sana, kiasi cha kwamba hata makanisa mengine wakati walipopata mwaliko hapa kwa kanisa letu nikasema kwamba kuna wageni wanatoka Tanzania, akasema tumetoka Tanzania hivi watakuja kuharibu imani za watu wengine ambao ni mapasteri, huenda tena wakabatizwa tena upya.
Ndio.
Sasa jambo kama na hilo imekuwa kero sana kwa waamini na watu walio wengi sana.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ndio nataka niulize hilo jambo ni sawa kimaandiko au vipi? Lakini najua kwamba yako kwenye darasa letu hili la leo.
Sawa sawa. Nashukuru. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Je, pastor kubatizwa mara nyingine, yeye alikuwa anabatiza, alafu anakwenda kubatiza, anaenda kubatizwa.
Kwanza swala la ubatizo ni la mara moja. Sawa. Hilo tuelewe. Na shida watu wengi wanajua ubatizo unaweza ukabatizwa na kubatizwa na kubatizwa. Lakini iko hivi, kama ulibatizwa hujui nini maana ya ubatizo. Unajua changamoto iko hapa. Biblia inasema, inashauri kwenye Injili ya Mathayo, usome hilo andiko. Mathayo ile sura ya 28 nafikiri mstari wa 19. 19 na 20. Imesema basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Jambo la pili, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na la tatu, kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na hivyo anaendelea. Sawa. Sasa mtu anapoamini anakuja kanisani. Sawa. Anaposema umfanye kuwa mwanafunzi, maana yake apite kwenye mafundisho ya mtu. Ajue hata anapokwenda kubatizwa nini maana ya ubatizo. Sijui umenielewa vizuri. Ndio maana sisi hatuna ubatizo wa watoto wadogo. Watoto wanabarikiwa. Au tunabatiza watoto wadogo? Wanabarikiwa. Sasa maana yake huyu mtu mpaka awe mwanafunzi. Sawa. Maana yake anatakiwa afundishwe. Yesu alitoa utaratibu mzuri. Afundishwe. Alisema askofu jana, yale mafundisho ya mwanzo, si ndio? Mafundisho watu, mafundisho ya mwanzo. Moja kati ya hayo mafundisho, wamjue Mungu, wajue uwezo wa Yesu, wawe na imani, lakini fundisho pia la ubatizo ndio yale mafundisho. Anabatizwa kwa sababu zipi? Sawa? Kwa nini abatizwe? Tukijua hayo hakuna shida. Utakwenda ubatizwe vizuri kabisa na hautarudia ubatizo. Sisi sio kama dhehebu jingine, ukitenda dhambi leo, kesho kwenye maji. Ukitenda dhambi kesho kutwa, kesho ukabatizwe tena. Ukatenda hivi, kesho unabatizwa tena. Sasa unakuwa kama bata anayependa kuogelea kwenye maji mara kwa mara. Lakini kiukweli ni kwamba ubatizo ni mara moja peke yake. Sasa huyu ni pasteri, amevunja moyo wake. Sijui. Mimi siwezi kujua moyo wa pasteri ulikuwaje. Aidha alikuwa anatumika, si ndio? Labda alikuwa anatumika, hajawahi kubatizwa, huwezi kujua.
Amebatizwa kwa jina la Yesu.
Alibatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Zamani.
Zamani. Ndio akaenda kubatizwa kwa jina la Yesu.
Yaani Utatu Mtakatifu ulikuwa hapo nyuma. Sasa hivi sasa jina
Ina maana yeye alibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kaja mafundisho mengine sasa. Mafundisho mengine yakaja akasema hivi, kama ulibatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, huo sio ubatizo, ni lazima ubatizwe kwa jina la Yesu
peke yake.
Sasa hebu naomba turudi hapo. Jaribu kuona. Sawa. Ubatizo kwa jina la Yesu. Ubatizo kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tofauti iko wapi?
Hamna.
Baba na Roho Mtakatifu.
Tena kwa maji mengi.
Ni mmoja katika watu watatu.
Nisikilize. Nimesema kama amebatizwa kwa jina la Yesu, amebatizwa kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Kongo.
Si ndio? Na akabatizwa kwa jina la Yesu. Tofauti kati ya jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu na jina la Yesu iko wapi?
Hamna. Hakuna tofauti. Hakuna tofauti.
Yesu anasemaje? Tusoma ule mstari jana, baba anasema jina lako ulilonipa. Yesu anasema jina la Yesu ni jina la nani? Mungu ni nani? Si ni Baba? Kuna tofauti gani sasa mpaka akabatizwe tena?
Imezua utata sana kambini.
Sasa ni kushindwa kuelewa kwamba jina ni lile lile. Kubatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu ndio lile lile. Roho Mtakatifu ni nani?
Ni Baba.
Si ni Mungu yule?
Ndio.
Sasa kuna vitu ambavyo
Kuchanganya.
Hatuwezi kujua na kitu ndani yake ya yule aliyebatizwa ana lengo la kwenda kubatizwa kwa jina la Yesu, tofauti na mawazo yetu sisi. Sisi tunaweza tukaona ya kwamba alienda kubatizwa eti ni ubatizo wa pili, lakini alienda kwa lengo fulani.
Sasa imani ziko nyingi pia, lazima mpime pia sasa. Kwa sababu hata Biblia inasema msijaribu kila roho.
Ndio.
Maana sio kila mahali utaingia.
Sisi tulimuulizaka Tulimuuliza ulibatizwa vile juu ya nini? Akasema ile maji ya Kongo hakuridhika naye. Tena akatafuta maji mengi ingine.
Yaki.
Vingine ni vya bongo.
Kwa hiyo hakuridhika na maji mengi ya Kongo.
Ya Kongo ile ro Mungu Baba na Roho Mtakatifu.
Akaenda Mungu Baba, Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Mtakatifu.
Na Mungu akuridhika ile ya Kongo. Sasa riziki sasa ni ile ya huku.
Akienda Ulaya sasa
Atageuza tena.
Ni sawa na watu ambao sawa. Ni sawa na watu wanaenda Israeli, sawa? Anafika Israeli ameshabatizwa, anaenda kubatizwa tena mto Yordani. Kwamba nibatizwe, labda unaweza ukasema labda niogelee tu kwenye maji aliyobatizwaga Yesu.
niogelea hata kwenye maji
Basi sawa, labda kama ni, lakini mimi nadhani ubatizo ni mmoja.
ni moja,
Ni mmoja tu ule.
Ibandiko
Kwa sababu jina la Yesu jina la Yesu ndio jina la Mungu lile lile.
ni moja.
Labda kama Yohana 3 ile 18 hakuwa ameiamini,
Ndiyo. Ndiyo.
hapo ni sawa.
Yohana 13:8.
Yohana 3:8, 18, 3:18
3:8. 3:18.
na ile Matendo 19 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Sasa hiyo 3:18 nasema amwaminie yeye hahukumiwi. Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee.
kuliwa tayari.
Alikuwa hajaamini, hiyo ni kweli.
Hajaamini hiyo jina.
Kwa hiyo kama hajaamini basi, lakini Yakutumba mimi amesema jambo vizuri, hajaamini maji ya Kongo.
Alikuwa hajaamini. Anapaswa batizwe.
Kwani Naamani alifanyaje? Si mnamkumbuka Naamani? Yule jemedari wa Shamu. Anasema kule kwetu kuna mito, kuna mto Abana huko kule. Nije nioge kwenye maji mabaya ya Yordani haya. Akaondoka, ambia utaoga tu, hapa ndio kuna uzima wako. Kwa hiyo kama hakuamini kweli ndio tatizo. Lakini ubatizo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu hauna tatizo lolote, na ndio ubatizo. Sawa sawa. Niliona mkono kwa pastor.
Ndiyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mikono mingapi sasa ili tumalize malize? Miwili hapa baada ya hapo sawa. Karibu pastor.
Nina swali linalofuatana na somo letu kulingana na kiongozi kujiongeza kiuwezo.
Ndio.
Na kumbuka kuna kiuwezo wa kiroho na kuna kiuwezo wa kimwili. Hapa sasa tunapambana na mambo makubwa ambayo tunahitaji tusaidiwe zaidi. Maana walio na kiuwezo wa kiroho, naombea mtu na anapona, hata senti hata rudilia kusema asante baba, umefanya kazi, Mungu amejibu. Lakini kwa wale walio na uwezo wa kipesa, akimsaidia mtu pesa, yeye ndo mchungaji mzuri kabisa kupita wale ambao wa mambo ya kiroho. Sijui kwako mwalimu unaweza tusaidia namna gani?
Nimekuelewa. Kwanza mimi nimekuwa nikitoa mifano nikiwa kama kiongozi kwamba kuna wakati na mimi natakiwa nibarikiwe. Kwa kuna wakati nikitoa kwa mtu kwamba nimemnunulia zawadi fulani au nimemlipia sehemu ya hospitali alikuwa anaumwa, nimechangia sehemu ya nini ya matibabu yake, pale nilikuwa najitoa na mimi kuwa sehemu, anione niko sehemu ya maisha yake. Sawa sawa. Lakini hata nisipompa chochote maombi yangu yanafaa. Sawa. Sasa sina hela, nitaacha kumwombea?
Utamwombea.
Hapana, lazima nimuombee. Sawa sawa. Sasa kitu tunachosema lazima kufundisha watu. Watu wafundishwe waelewe. Na Ukristo wa kupewa misaada sio Ukristo. Kwamba ataenda kuabudu. Angalieni makanisa yaliyokuja yanaleta misaada. Sawa.
Ndio.
Jamani, njooni kwenye kanisa letu, semi trailer iko pale imepaki magunia ya mahindi. Msaada wa mahindi ulipoisha, watu wa kuendelea na wokovu.
Hiyo ni kweli.
Msaada wa nguo, enzi zile wanaleta nguo, ulipoisha, watu wa kuendelea na wokovu. Huo sio Ukristo. Kwa hiyo mchungaji, siendi kumhudumia mtu kwa sababu nina pesa mfukoni. Naenda kumhudumia mtu kwa kile nilichopewa na Mungu.
Amen.
Nitamuombea, kama sina hela nitahakikisha nimemuombea mpaka amepona, si ndio? Lakini pia nikimpa hela si maanishi ya kwamba sina upako wa kumponya.
Ndio.
Sawa? Sina kweli pesa. Kwani wewe unaamini umekuja ili niwe mchungaji wako kwa sababu nakupa hela? Au umekuja ili umwamini Yesu Kristo? Mimi ni mchungaji niliyepewa na Mungu dhamana ya kukuchunga wewe na kukuongoza mpaka ufike mahali Mungu anapotaka ufike. Kwa sababu ni dhana tu ambayo imejengwa kwenye akili za watu wengi kwamba mchungaji ambaye sasa anatoa kidogo, lakini wakati mwingine ni tekniki za wachungaji kutafuta waumini. Pia ni tekniki hizo. Wachungaji wengi wajanja ambao hawana wito wameingia kwenye kazi kama sehemu ya biashara. Kwa ili apate kupata watu, toa pesa upate pesa, kanuni hiyo. Kwa hiyo inabidi atoe ili kesho na yeye kule afanye.
Apate pesa.
Kwa hiyo fanya wewe kama kiongozi, fanya ulio wajibu wako.
Amen.
Mtembelee, fika pale, mtie moyo kwa maneno ya Mungu, muombee. Kama una pesa basi au hukumiwi. Kwa sababu jamani, hatuendi kuwaombea watu mpaka tuwape pesa. Sio imani. Lakini huwa tuna huku ndani nasikia niwe sehemu ya baraka kwake kama nina chochote. Kama sina siwezi. Siwezi, sasa sina nampa nini? Ila nakuwa sehemu kulingana na ule wito nilioitwa kwamba huyu ni mtu wangu, lazima nimepewa kumlisha, kumtunza, kutibu majeraha, kufanya nini hivi. Kwa hiyo nitamhudumia, lakini kama sina pesa siwezi kutoa pesa, ila kama ninayo naweza nikawa sehemu, tutanunua juisi angalau kidogo ikusaidie saidie. Hivyo ni jambo la kawaida tu hilo. Yaani nafanya hivyo sio kwamba namuonga awe mshirika wangu, no. Tunaendaga labda mchungaji huyu ni rafiki yangu, ananiambia twende bwana, mshirika wangu anaumwa mahali fulani. Si ndio? Tunaenda na basketi, tunaenda tunaomba, ni dakika 2000 nampa. Sio kwamba nataka aje kanisani kwangu, no. Nimekuwa sehemu tu ya baraka kumsaidia labda apate juisi ya kupunguza makali ya dawa na nini. Si ni hivyo tu, wala hamna chochote. Hatufanyi kwa sababu kwamba tunamuonga ili kesho na mimi anilete, no. Hatufanyi hivyo huduma. Tunakuwa sehemu ili pia jisikie kwamba nikiwa na kitu nimefanya kwa ajili yake. Niliona mkono wa mwalimu, alafu nije kwa mwalimu wa kwaya, alafu nije kwa mwalimu wa kanisa.
Ndio. Ya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi swali langu nataka tu niulize. Kule kwetu Kongo, pembeni ya kwetu kuko chumba cha maombi. Sasa pale yule ambaye anahudumia watu pale kuona tatizo lako linahitajika maombi anakuombea. Lakini akikuangalia akiona kabisa hii tatizo haihitaji maombi, anakuambia hapana, twende porini kule unatafuta mamiti nini, anakutunza kabisa na unapona. Hii ni dhambi, anafanya makosa au ni vizuri?
Swali sasa kabisa.
Swali za bongo.
Hapana, anapenda aelewe alikuwa.
Na ndivyo inafanyika hivyo. Sasa yule ni yuko kwenye chumba cha maombi, sio kanisa.
Ndio.
Chumba cha maombi.
Yaani muombaji.
Chumba cha maombi. Muombaji.
Ni muombaji wa kanisa. Ni wa kanisa.
Kwa wa kanisa.
Yaani nionyeshe mwangaza kidogo hapa, sababu ya kule nyumbani kuna makanisa kama hivi, si tuko na ile kanisa hapa GCI, lakini ili kanisa lina chumba
Hebu liweke vizuri kwa sababu
Na chumba cha maombi.
chao cha maombi ambacho kina kiongozi. Sasa yule kiongozi kuna kipindi anaomba, lakini anaona hapana, kuna kama ni Mungu anamuonyesha, kama ni kuna utaalamu mwingine hatujui, anamwambia yule mtu ambaye anakuja kuombewa kwamba ili tatizo ili liishe ni lazima saa 6 usiku tutaenda fasi fulani kwenye mto ili tufanyie huduma pale kwenye ule mto ili tatizo litoke. Nadhani ndo ni njia kama na hizo, lakini ni
Kama hivi.
Mimi
chumba cha maombi cha kanisa, yeah.
sawa, niseme tu hivi kwamba wakati mwingine sio Mungu, hilo kitu lazima mjue. Kuna watu wameingia kanisani bado ni waganga wa kienyeji, ile ile kama tulivyokuwa tunajifunza. Sawa, ni waganga wa kienyeji kabisa, lakini yuko kanisani ana roho za uaguzi. Sawa sawa. Na kawaida ya roho za uaguzi huwa zinawaonyesha maono. Roho za uganga wa kienyeji zinaonyesha maono. Mnakumbuka yule mwanamke wakati Paulo na Sila I think wanatoka mahala wanaenda kuhubiri, akasimama anasema hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu wenye kuwahubiria watu njia ya wokovu. Alafu Paulo akamwangalia. Alipomwangalia akakemea, kumbe kulikuwa na pepo. Lile pepo Limemjulisha hawa ni watumishi wa Mungu wanaohubiria njia ya kweli. Kwa hiyo kama huna ufahamu utasema yule ni nabii, kumbe sio nabii, ana pepo la utambuzi, kutambua. Sawa sawa. Sasa iko hivi, kama anakuelekeza kukupeleka porini kachume dawa na anakupa masharti na unapona, huo ni uganga. Jambo lolote la kimungu halina masharti.
Amen.
Huo umeponea huko ndio uganga. Huo ni uganga kabisa. Na watu wa hivyo tunao wengi sana, hata Tanzania wapo. Sawa.
Ya, mimi hapa niko na maswali matatu, nina maswali matatu hapa.
Matatu, twende mwalimu.
Ili swali la kwanza nitalianzisha hapa kwa sababu linakuja sasa hivi kufuatana na ile jibu hapa la kuhusu uganga.
Ndio. Sawa.
Maana nimeelewa hapa kuna uganga mwingine ambao tunakwenda kuufanya bila kujua kwamba tunafanya uganga. Ya, hapa kuna mfano, kuna kitu kimoja ambacho kinakuwa kama vile sijui kama ni asili. Mtu kama vile mimi nina mtoto wangu ambaye huyo mtoto ana miguu kama vile ya kwenda hivi kidogo. Afu watu wananiambia kwamba hapana, ukamate kino, afu kila asubuhi unamdumbukiza ndani hata muda wa dakika 10, dakika 15 unamtoa. Jioni tena unafanya hivyo, asubuhi hivyo, utaona baada tu kidogo kidogo, baada ya masiku mtoto atakwenda kunyooka vizuri, miguu itanyooka. Sasa mimi sijawahi kufanya hivyo, lakini huwa naambiwa hivyo. Je, huo unaweza ukawa uganga au ni kawaida ya asili au ni hata Biblia inaweza ikaruhusu hiyo huduma ya hivyo? Hiyo ni swali ya kwanza. Ya swali la pili ni kuhusu tatizo ya nani ya hii ya mada ya ambayo tumetoka hapa ya ubatizo. Ya kuna mtu, sisi ni Wakristo, alafu kuna mtu ambaye anatoka kwenye kanisa la Katoliki anakuja kuokoka kwa kanisa la Kikristo. Sasa je, huyu mtu kule kwenye kanisa la Katoliki huwa wanabatiza mtoto hata angali tu anatoka tumboni, wao wanabatiza kwa ule ubatizo wao. Je, huyo mtu akija kwenye kanisa letu sisi kama vile Wakristo anaruhusika tena kubatizwa kwa maji mengi au namna gani? Hiyo ni swali ya pili. Na swali ya kumalizia, mimi sikuwa hapa kwenye mafundisho ya jana. Kuna kizuizi ambacho kilisababisha nisije hapa, lakini baada ya kutoka kwenye mafundisho hapa, waliotoka hapa, mimi nilimfuata mtu ambaye alikuwa hapa kwenye mafundisho, nikamwomba anipatie hata nusu kidogo ya mafundisho ya leo. Akaniambia kwamba mafundisho ya leo alifundisha, na akaniambia kwamba kiongozi kama kiongozi, kufuatana na mafundisho ya jana, kiongozi hawezi akafanya kazi na kipindi ana Wakristo wengi sana. Lakini pia ikaonekana kwamba kiongozi pia kama kufuatana na fundisho ya leo, kiongozi ni lazima ajitume kwa ajili ya watu wake. Katoa mfano hapo, kunaweza kukawa kazi kanisani, lakini kiongozi pia anaruhusika kuchukua hata jembe, anafanya kazi kidogo nini na nini. Hayo yote sasa nilikuwa nauliza swali hapa, maana kuna kiongozi akishajua kwamba mimi kiongozi siwezi nikatumika kazi na nina watu wengi, yeye anajua kwamba kanisani kuna kazi, anafika kanisani, yeye kazi kazi, anarudi nyumbani anakaa huko. Sasa ni muda gani ambao kiongozi anaruhusika kutumika kazi na muda ambao kiongozi haruhusiki kutumika kazi? Bwana Yesu asifiwe.
Asante. Amen. Nianze na hilo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Jana mwalimu mimi nilimuelewa. Alisema labda aliyekufikishia amekufikishia vizuri. Mimi sasa nilivyoelewa ni kwamba unapokuwa na watu wengi kanisani, sawa, sio kila kitu ukishike wewe. Fundisha watu ili wafanye wao pia sehemu ya majukumu yaliyopo, ili na wewe ushughulike na mengine, kwa sababu yote huwezi kuyaweza wewe. Ndio ile nilikwambia, mzee Yethro alifika mahala akamwambia Musa, hapana, tafuta watu wenye uwezo, kazi unayofanya ni kubwa. Maana yake ukishakuwa na watu sasa, sawa, ukishakuwa na watu na unaona wana uwezo, huyu anaweza akasimamia, huyu anaweza akawa katibu, huyu anaweza akawa nani, sawa. Ukishamuona yuko hivyo, maana yake sasa weka watu wafanye kazi, kukurahisishia kazi, maana huwezi kuyafanya yote. Hata mimi nimesema leo, kiongozi mzuri lazima aonyeshe mfano, aanze kwanza yeye, then awagawie majukumu Watu. Unapofanya wewe unaonyesha mfano. Hata yule ambaye leo Musa, si unaona Musa mpaka anakuja kuambiwa alikuwa anafanya kwanza yeye. Kwa hiyo hawa aliowaambia, aliowagawia majukumu wenye kusimamia watu 1000, wenye kusimamia watu 500, wenye kusimamia watu 100 na kadhalika. Kiongozi huruhusiwi kufanya chochote, hapana. Onyesha kwamba unaweza kufanya na wenzako. Kama ambavyo ni leo nimekuambia, kuna wakati mimi nilikuwa nachanga udongo kwenye ujenzi hivyo, lakini bado unasumbuana nao, baba kakae pale, lakini unaona kuna kitu fulani naweza na mimi nikahusika. Kiongozi pia ni msimamizi. Unapokuwepo pale, unapokuwepo wewe, kuna vitu ni kama unasimamia pia. Ukiona akiendi vizuri, wewe unaelekeza. Sawa sawa. Kwa hiyo ni unahusika tu, sio kwamba husiki kabisa kwamba sasa wewe ni bosi. Ndio maana nimesema kiongozi ni mtumishi, ni mtumwa. Nimetolea ufafanuzi, nafikiri sasa kila mtu ataelewa. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuende mbele za Mungu, na ninatamani sana kila mmoja tukaombe sawasawa na hivi ulivyojifunza toka jana na leo. Hebu katika maeneo yote pitia yale ambayo tumejifunza na umwambie Mungu, nitegemeze na kunitia nguvu ya yale niliyojifunza kama kiongozi niweze kuyafanya. Uwe sehemu ya haya na Mungu atakubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Bwana, kila mmoja aombe. Baba, katika jina la Yesu tunalibariki jina lako Mungu wetu, Muumba mbingu na nchi. Asante kwa sababu umekuwa baraka kubwa katikati yetu. Wewe ni Mungu uliye hai. Ninakubariki kwa ajili ya watumishi wako. Toka jana tukiwa hapa katika semina ya watumishi, Baba umetufundisha, Mungu umesema na sisi neno lako, e Mungu umetuhusia mausia yako kama viongozi, na tunaomba neema yako ya kutuinua, kututegemeza, kututia nguvu, kutuwezesha Bwana wa majeshi kuingia kwenye kutendea kazi kila ambacho Bwana tumejifunza kupitia semina hii ya siku mbili. Sisi watumishi wako tujalie neema Baba yetu mwema, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neema yako Mungu itufunike, uweza wako Bwana tuwatambie, nguvu zako ziwe pamoja na sisi. Jalia neema ya kuyatendea kazi Bwana mambo muhimu kwa viongozi Baba, tuendelee kuyafahamu na tuendelee kuyapate na kuyafanya sawasawa na vile ambavyo Bwana wewe umetufunza. Wasaidie watumishi wako Mungu, wawezeshe watu wako Bwana, neema yako iwe pamoja nasi kila mmoja mmoja ambaye ni Mtakatifu. Ninaomba baraka kwa watu wako Bwana na kwa watumishi wako hawa kuyatendea kazi katika yale ambayo tumejifunza katika siku hizi mbili, katika jina la Yesu aliye hai. Baba nakubariki, Baba nakutukuza, kwa kuwa utatujalia watumishi wenye wito, wenye moto, wenye nguvu katika kuitenda kazi yako. Mungu katende hivyo kwa utukufu wako. Sifa, heshima na utukufu tunakurudishia katika jina la Yesu, na wote tuseme amen.
Promover TV, a home of testimonies.